Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Disemba. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Temeke katika kipindi cha mwezi Oktoba 2018 hadi Disemba 2018 imefanikiwa kutekeleza mpango kazi wake katika idara zote ikiwa ni pamoja na uchunguzi, utafiti, elimu kwa umma kama ilivyoainishwa katika majedwali hapa chini. Dawati la uchunguzi, TAKUKURU mkoa wa Temeke imeweza kupokea jumla ya taarifa 130. Kati ya taarifa hizo majalada 8 yalichunguzwa na kukamilika na kupelekwa makao makuu. Majalada 15 yalifunguliwa kwa ajili ya uchunguzi wa kina na jumla ya kesi 9 zinaendelea mahakamani. Kutokana na chunguzi hizo, TAKUKURU mkoa wa Temeke imeweza kuokoa jumla ya milioni 36,630,000. Dawati la elimu kwa umma. TAKUKURU mkoa wa Temeke imeweza kuelimisha umma kwa kufanya mambo yafuatayo: kutoa semina ambako imefanikiwa kutoa semina 14, kuandika makala moja, kufungua na kuimarisha klabu za wapinga rushwa 7 kupitia njia ya kazi mradi, midahalo na matamasha, kufanya mikutano miwili na waandishi wa habari, kufanya mikutano ya hadhara 8. Na kwa kufanya shughuli hizo TAKUKURU imeweza kuelimisha wananchi wapatao 6402. Dawati la utafiti na udhibiti. TAKUKURU mkoa wa Temeke imeweza kuchambua mifumo mitatu, washa 5, ufuatiliaji wa maazimio mawili na ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo 4. Kazi zilizofanyika ni kama zifuatavyo. Katika washa zilizofanyika, moja ilikuwa ni washa ya kujadili mianya ya rushwa na polisi Kigamboni. Pili, washa ya kujadili mianya ya rushwa na wadau wa fedha za mfuko wa kuchochea maendeleo ya jimbo Temeke. Tatu, washa ya kujadili mianya ya rushwa katika mfumo wa usimamizi na utoaji wa stakabadhi za kielektroniki katika hoteli za kitalii Kigamboni. Nne, washa ya kujadili mianya ya rushwa katika makusanyo ya fedha kwenye soko la Madenge. Na tano ni washa ya kujadili mianya ya rushwa katika mfumo wa utoaji huduma mbalimbali katika ofisi za mitaa na kata za Kigamboni. Ufuatiliaji wa mifumo zilizofanyika ni ufuatiliaji na utekelezaji wa maazimio ya udhibiti wa mianya ya rushwa katika maegesho yaliyotengwa na halmashauri ya jiji, ufuatiliaji wa utekelezaji wa maazimio ya udhibiti wa mianya katika hospitali ya rufaa ya Temeke. Aidha, katika chambuzi tatu za mifumo zilizofanyika ilikuwa ni uchambuzi wa mianya ya rushwa katika mfumo wa utendaji kazi wa wakala wa mizani wilaya ya Temeke, uchambuzi wa mianya ya rushwa katika mfumo wa utoaji huduma mbalimbali katika ofisi za kata na mitaa ya Kigamboni, na uchambuzi wa mianya ya rushwa katika mifumo ya usimamizi wa utoaji wa stakabadhi za kielektroniki katika hoteli za kitalii Kigamboni. Aidha, TAKUKURU mkoa wa Temeke iliweza kufuatilia miradi ya maendeleo minne. Mradi wa kwanza uliofuatiliwa ni ufuatiliaji wa mradi wa ujenzi wa miundombinu ya maji mtaa wa Mkondongwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.